Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, nikiweza kukusogezea yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, mabingwa wa msimu uliopita, wakienda kutafuta taji lao lingine kwa siku ya leo. Lakini ninayo taarifa hapa kuhusiana na Manara na klabu ya Young Africans kwa kile kilichojiri katika siku hii ya leo, lakini pia taarifa kuhusiana na Pacome Zouzoua, vipi kuhusiana na Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Yote hayo ninayo hapa katika meza yangu ya kimichezo kwa siku hii ya leo. Nimekusogezea taarifa zote uweze kujua ni nini kinachoendelea, ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa no subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu na asante kwa kuweza kuungana mimi. Dakika 90 zote za uchambuzi wa kina kabisa utakuwa ukiweza kuzipata hapa hapa. Bana, story ya kwanza kabisa ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo, ambayo ungependa kujua ni nini ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria ambayo ni Young Africans kwa kile kinachoelezwa, ambapo mara baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Azam, wananchi wanarejea Azam Complex wakiwa na lengo moja tu, kuchukua alama tatu mbele ya Tabora United. Ukweli ni kwamba Tabora United wameingia kwenye mfumo, kwani huu ni wakati mbaya sana ambao wanakwenda kukutana na Yanga yenye asira na machungu ya kupoteza mchezo uliopita. Itakuwa ni mechi ya kipekee kwa wachezaji wa Yanga ambao wote wanahitaji kuona wanaibuka na ushindi kabla ya mapumziko ya kalenda ya FIFA katika mchezo huo mkubwa kabisa ambao Young Africans watakuwa wakihitaji kuweza kupata ushindi katika mchezo huo. Lakini licha ya kwamba watakuwa na mchezo mgumu, lakini kocha wa Yanga Miguel Gamondi ameweza kuweka bayana kusema kwamba ukiachana na Ibrahim Bacca mwenye kadi nyekundu, tuna Dickson Job ambaye ana kadi tatu za njano, yao bado anaumwa, hataweza kucheza. Kuna mchezaji ambaye bado tunaangalia hali yake ya afya ambaye ni Boka kuona kama anaweza kucheza. Hivyo tuna hao wachezaji wanne ambao ni ngumu kuwa nao katika mchezo huo, lakini wengine ambao wanaweza kuziba nafasi zao na mambo yakaendelea kabisa vizuri bila kuwa na wasiwasi, yani kwamba kuna nyota wengine ambao wataweza kuanzishwa katika mchezo huo na utaweza kuona namna gani ambavyo itakavyokuwa katika huo mchezo. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Pengine kuna sintofahamu ambayo ipo kati ya Young Africans na uongozi wa Azam. Hapa nazungumzia Azam Complex kule ambako anacheza Young Africans. Kumeibuka taarifa ya kwamba Yanga huenda hii ikawa ni mechi yao ya mwisho kabisa kushiriki wakiwa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Sababu ni zipi ambazo zinawafanya miamba hawa kuweza kuikimbia dimba hilo ambalo limewapa takriban pointi nyingi kwa msimu uliopita na kuweza kuwasaidia kupata ubingwa? Klabu ya Yanga imepanga kutafuta uwanja mwingine wa nyumbani tofauti na uwanja wa Azam Complex mara baada ya mchezo wa leo dhidi ya Tabora United. Nini kimewakuta Young Africans mpaka kuweza kufikia kufanya maamuzi ya kuweza kuondoka Azam Complex ambako mashabiki zao walikuwa wanatamani kuweza kuona wakiendelea kukipiga katika dimba hilo, unaona bana. Lakini kuna ujumbe hapa kutoka kwa Pacome Zouzoua, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young Africans. Anayo taarifa hapa Kwako wewe. Anasema ya kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Zouzoua amesema anatamani kuona Yanga inavuka mipaka ya Tanzania na kuonyesha uwezo katika ngazi za kimataifa, hususan kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Nataka kuisaidia Yanga kushinda mataji, lakini pia nataka kuonyesha kiwango bora ili nifike ndoto zangu za kucheza katika ligi kubwa zaidi. Naamini kupitia Yanga nitapata fursa ya kuonekana zaidi na kufikia malengo yangu ya kuwa mmoja wa wachezaji bora barani Afrika. Nataka kuacha alama katika soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ninaamini kuwa kwa msaada wa wachezaji wenzangu na benchi la ufundi, Yanga itafanikiwa kutoa mataji na mimi pia nitatimiza malengo yangu binafsi ambayo niko nayo. Yani hapa anazungumzia Pacome Zouzoua akiweza kuainisha kile ambacho yeye anakiona ama anakitarajia akiwa ndani ya uzi wa klabu ya Young Africans. Anaona kwamba ataweza kupata mambo mengi kweli kweli ndani na nje ya uwanja kwa kile kinachoonekana. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na kile ambacho alichokiposti Haji Sunday Manara, afisa habari wa zamani wa klabu ya Young Africans. Unafahamu ya kwamba kwa sasa Manara hayupo ndani ya idara ya habari pale Young Africans na yupo kama shabiki ama mdau wa Young Africans. Sasa aliweza kuposti kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba bango kubwa narudi nyumbani, ambao likisindikizwa na nyimbo ya msanii wa Bongo Flava Ben Pol, nyimbo yake ya Nyumbani, ambapo imetafsiriwa tofauti na vile ambavyo yeye alivyoweka, akiwa na maana ya yeye ambavyo alivyokuwa akifikiria, lakini watu wameunganisha doti na kusema ya kwamba pengine ni nyakati za Manara kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Simba Sport Club kwa mara nyingine tena. Unafahamu ya kwamba Manara moja kati ya mafanikio yake makubwa kabisa ameweza kuyapata akiwa na kikosi cha klabu ya Simba. Pengine kurudi kwake ndani ya kikosi hicho inaweza ikawa ni nyakati nyingine tena kwa Manara kurudi ndani ya dimba la Simba Sport Club, kwa sababu ni muda sasa toka alipoweza kuondoka. Lakini ukipitia maoni ya wadau, kuna moja na anasema ya kwamba nyumba ipi kwanza, kwa ufupi kwamba anatafuta kiki, sio kwamba anataka kurudi Simba. Hapana, ameweka rangi nyekundu ili ateke hisia za watu kwa mijadala ya kumjadili yeye. Unaona bana. Yusufu Alfa anasema karibu sana, njoo nyumbani, tutakupokea kama mtoto wa familia. Unaona bana. Abbas Kilaza anasema kwamba aje tu, tunampokea kwa mikono miwili bila shida. Sisi watu wa mpira huwa hatukai na kinyongo. Elmalusi Mboya anasema inategemea ni wapi nyumbani, kwani unaona bana, aje awasaidie wasemaji la kafu. Anaitwa Alfan Chege akizungumzia kwamba rudi ampe company, arudi nyumbani ampe company. Hapa anazungumzia Ahmed Ally katika usemaji. Hao watakao mkaribisha Manara kama ni viongozi au ni tajiri mwenyewe watakuwa wajinga sana. Manara anachangia shilingi ngapi pale Simba Sport Club? Kwa hiyo kama vile wanamkataa mashabiki, lakini kuna baadhi ya mashabiki wanahitaji uwepo wa, hapa anazungumzia Manara, wengine wakimkaribisha na wengine wakiweza kumkataa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Vipi maoni yako wewe, unatamani Manara arudi ndani ya kikosi cha Simba au aendelee na safari yake huko ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans? Weka maoni yako hapo chini na yapitia muda huu katika upande wa comment. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii hapa ni Winner Media. Karibu.